Of our children's time and money. So we are asking wafanyikazi walipwe kile wafanyikazi wengine wanalipwa Kenya mzima. Yes. Na hatutarudi kazi mpaka tulipwe vile inafaa. Yes. Eh? Kama atawafundisha, awafundishe. Kama atawapatia uji, awapatie uji. Lakini sisi tunataka haki yetu. Na hakuna lingine tunataka. Na si kuongezewa 300. Sasa hii ukiongezea watu 300, ikikatwa SHA, ikikatwa housing levy, ikatwe, hata inaweza nunua unga? Haiwezi nunua unga. And you go to an extent that unapiga mpaka transfer hao walimu. Wana house allowance, wana nini, leave allowance, hawana commuter allowance, hawana risk allowance. Lakini unawapiga mpaka transfer, wanaenda na pesa gani? In fact, most of them hawana pesa kwa sababu hata kwa bank hawawezi enda. Kwa sababu wanapatiwanga contract, ni kama kurushiwa contract. Hawezi chukua hata loan ya kujisaidia ati anunue kitu ati inampatia pesa. Hawezi. Hapa tunapaka tu rangi shule. Hatutaki kuajiri. Then kweli hiyo, kweli wage bill ya Murang'a tu ndio inakuanga wage bill? Na Murang'a ukicompare na Nyeri, ziko almost the same. Tuache hata Kiambu, ziko almost the same. Nyeri is employing 1200, au hata hawajafika 1000. Murang'a hapa, Kiambu hapa is employing 1700 on a one day, one day. That is 2020. It employed around 1500. Sasa imeongeza another 200.
Mwalimu analipwa 17,000 per month. Na kulingana na SRC, mwalimu anatakikana alipwe kulingana na kiwango kile amesoma. Juu huyu ni mwalimu amekuwa registered by the Teachers Service Commission kufunza in Kenya. So, hapa Murang'a County tulianza mazungumzo na gavana wetu, tukakuja tukazungumza mara tatu, lakini tukaahidiana watuajiri kwa kulingana na SRC. But hawajafanya hivyo. Mwalimu wa Murang'a County ni mwalimu ameteseka sana. Hawezi kulipa nyumba, hawezi kulipa bills zake, hawezi funza watoto wake kwa sababu ya ile pesa analipwa. Alafu akatutumia contract ingine inasema ati ukisaini hiyo contract huwezi kuongea mpaka miaka 4 iishe. That is very unfair kwa mwalimu juu kwa nini usiongee? Na hiyo contract haina house allowance na haina commuter allowance na haina kiwango ile utalipwa inaitwa gratuity ukimaliza hiyo miaka 4, na hutakikani uzungumze. Ni kama anataka kufinyilia mwalimu wa Murang'a, na ni sababu walimu tuseme kiwango cha 80% are women.